Hiyo huwa zinakutana mara kwa mara hizi kamati. Ukiona vitu vinakwenda huko, vitu vingi vinaamuliwa huko katika hizi kamati. Lakini kamati kubwa ni ile ya uendeshaji ambayo mwenyekiti wake ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na wajumbe ni viongozi kutoka hizi taasisi nilizozisema, ukijumuisha wakuu wa hizi taasisi. Katika kuboresha usajili wa laini za simu, kamati hizo zilirejea aina ya vitambulisho vitakavyotumika katika usajili na kubaki na idadi ya vitambulisho vitano tu, ambavyo la kwanza kitambulisho cha taifa, cha pili kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, cha tatu kitambulisho cha mpiga kura, na nne hati ya kusafiria, na mwisho ni leseni ya udereva. Mwaka 2018 TCRA iliboresha kanuni za usajili ili kuimarisha usalama katika matumizi ya simu za mkononi, kulinda watumiaji na kufanikisha shughuli nyingine za usimamizi. Mamlaka huwa sisi tunasema tunasimamia, sio tuna control au tuna dhibiti, tunasimamia. Ndio maana limewekwa neno hilo usimamizi. TCRA ilipitia masharti ya usajili laini za simu na kwa mujibu wa kanuni ya 4 pamoja na jedwali la kanuni za usajili la laini za simu za mwaka 2018 umewekwa utaratibu wa kusajili laini za simu kibayometriki, kwa lugha ya kigeni inaitwa fingerprint biometric verification. Utaratibu huu utawezesha usajili wa laini za simu kuwa wa uhakika zaidi. Katika utaratibu huu, kitambulisho kitakachoruhusiwa kutumika katika usajili wa laini za simu ni kitambulisho cha taifa pamoja na hati ya kusafiria pasipoti kwa wageni wanaoingia nchini na kukaa kwa muda usiozidi miezi 6. Kifungu cha 10 kwenye mabano 3 cha kanuni za kulinda watumiaji za mwaka 2018 kinamtaka mtu yeyote atakayeuza au anayetoa laini za simu kwa namna yoyote ile aisajili kwanza kabla haijatumika. Zoezi la usajili kwa njia ya kibayometria linafanyika kwa kutumia vifaa vya kielektroniki, wengine mmezoea kutumia neno la kidijitali, ambavyo vimeunganishwa kwenye mfumo wa vitambulisho vya taifa unaoratibiwa na Mamlaka ya Vitambulisho ya Taifa NIDA. Usajili wa majaribio ulizinduliwa rasmi mwezi Machi 2018 kwenye maeneo 6 ikiwemo Zanzibar, Dar es Salaam, Iringa, Singida, Pwani na Tanga, ambao ulionyesha mafanikio makubwa. Tarehe 1 Mei 2019, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kushirikiana na wadau kupitia kamati zilizoundwa ilizindua rasmi zoezi la kusajili upya laini za simu kwa alama za vidole nchi nzima. Kwa sasa usajili huu unaendelea katika maduka yote ya watoa huduma za mawasiliano na mawakala wenye vitambulisho maalum na unatarajia kukamilika ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Hadi mwisho wa mwezi Agosti 2019, jumla ya idadi ya laini zote za simu zilizosajiliwa kwa alama za vidole ilifikia milioni 5 222,721, ambayo ni sawa na asilimia 12 ya laini zote za simu zinazotumika. Hizi takwimu zilitoka kwa hao wadau wetu. Sasa kwenye mabano hapa, hizi zote simu zote zilizotumika ni 44,250, 258,637. Labda nirudie hapo, 44,258,637. Ndugu waandishi wa habari, nadhani nataka kuconclude sasa, kuhitimisha. TCRA inaendelea kutoa elimu kwa umma juu ya usajili wa laini za simu kwa alama za vidole kwa kuwahimiza watumiaji wote wa huduma za mawasiliano hapa Tanzania kuhakikisha wanasajili upya laini zao za simu kabla ya tarehe 31 Disemba 2019. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inapenda kuutaarifu umma kuhakikisha kuwa watumiaji wote wa mawasiliano wanasajili upya laini za simu kwa mujibu wa sheria. Baada ya tarehe 31 Disemba 2019, laini zote ambazo zitakuwa hazijasajiliwa upya kwa alama za vidole hazitaruhusiwa kutumika kwenye mitandao ya simu. Naomba niwashukuru kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Wateja wetu wote wanapata huduma bila kikwazo wala usumbufu wowote. Na kwa sababu tumeona deadline inakaribia, lakini watu wanakuja kidogo kwa kusuasua, tukaona tuje pamoja kwa kushirikiana na baba yetu TCRA ili tuwaeleze watu kwa pamoja, na nyinyi mkiwa kama wasemaji wetu huko barabarani na mitaani, tuwasisitizie watu kwamba itakapofika tarehe 31 mwezi wa 12 watu hawatoweza kutumia laini yako kama hujaisajili kwa alama za vidole. Kwa hiyo tukaona sasa sisi watu wa huduma tuje pamoja ili kufanikisha hili. Na ili kufanikisha hili maanake lazima tuje na kampeni ya pamoja ya sisi watu wa huduma, kwamba kila mmoja asikie na aelewe kwamba anatakiwa asajili kwa wakati. Tusubiri tarehe za mwisho, kwa sababu Watanzania tumekuwa na tabia moja, tunasubiri mwishoni ndio tunaanza kukimbizana wote tukitegemea labda muda utaongezwa. Sasa muda usipoongezwa, manake wateja wetu sisi wataingia matatizoni, kwa sababu wengi laini zao hawatoweza kuzitumia. Nashukuru sana.
Sisi kama watoa huduma kwa tunaomba kwa pamoja tuwasihi sana wateja wetu. Vipo vituo mbalimbali ambavyo vinatumika kufanya zoezi la usajili wa laini za simu kwa alama za vidole. Yapo maduka ya watoa huduma, wapo mawakala ambao wana vitambulisho maalum ambao ndio wamepewa vibali vya kuweza kufanya usajili, lakini vile vile pia kuna mikusanyiko maalum ambayo imeandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kwa pamoja na kushirikiana na watoa huduma za mawasiliano. Kwa tunawasihi sana watumiaji wote wa simu za mkononi kuhakikisha wanatembelea maduka yote na vituo vyote vya utoaji wa huduma za usajili wa laini za simu kwa alama za vidole mapema zaidi kuhakikisha kwamba wanakamilisha zoezi hili la usajili. Tunaomba tutoe wito kwa watumiaji wote watakapopata taarifa hii, tafuta sehemu yoyote ambapo kuna duka la kampuni yoyote ya simu kulingana na mtandao unaotumia. Tafuta mtoa huduma yoyote mwenye kitambulisho maalum ambaye amethibitishwa kufanya huduma hiyo, au nenda katika mikusanyiko maalum ambayo inatolewa taarifa mbalimbali katika mikoa na katika maeneo yote ya mikusanyiko kama minadani kwa ajili ya kufanya zoezi la usajili. Tunawashukuru sana.
Ni meneja uhusiano wa mawasiliano kutoka Airtel Tanzania. Cha msingi kikubwa ni kwamba sisi kama watoa huduma Airtel pamoja na watoa huduma wote tumeungana kwa pamoja kama wenzangu ambavyo wametangulia kusema kwamba kwa ajili ya kampeni hii ya uhamasishaji kuhakikisha kwamba wateja wote au Watanzania wote ambao wanatumia simu za mkononi au wanatumia laini za simu za mkononi wanasajili laini zao kama ambavyo mamlaka imetuagiza. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tumekifanya au tunataka kuhakikishia wateja wetu kwa upande wetu sisi kama watoa huduma ni kwamba lile zoezi wasio na wasiwasi, ni rahisi sana, haichukui muda mrefu.